Jamani, naombeni msaada, nimedondosha hela zangu.
Hela.
Jamani, aliyeko karibu naomba aje kunisaidia, mi sioni.
Shosti, Bahati.
Yule mama kumbe kipofu, tuwe tukamsaidie. Msaada jamani, naombeni mnisaidie, nisaidieni kuniokotea hela zangu jamani.
Mlete hizo hela tumpe. We koma.
Lete tumrudishie mwenyewe bwana.
We mpumbavu nini? Umrudishe mtu ondoke kwanza, mpumbavu wewe. Hivi wewe lini utakuwa na akili? Manunu vibaya hivyo. Hebu lete turudishe hela za watu. We ishi hapo hapo.
Yaani mimi nimepata hela zote hizi afu niambie eti nirudishe. Mimi nitakuwa nimelogwa basi. Subiri kwanza. Yaani mara hii unasema hela umeshazipata zako hizi?
We niache bana hela zangu hizi. Wewe unajua mimi nilivyozipatia tabu hizi.
Manunu vibaya.
Hebu niache bana na wewe bana. Leta hela tumrudishe mwenyewe hizo. Wewe Bahati haiji mara mbili hizi hela sirudishi. Wewe hela kama hizi mimi nitazipata wapi kwa mara moja?
Lakini hizo hela kumbuka sio zako tena, mwenyewe kipofu.
Hata kama bwana mimi sirudishi.
Urudishi? Sasa utu wako uko wapi? Utu mbele hela shosti, yaani mihela yote hii. Mlete, acha tamaa. We koma.
Tuondoke shosti, hilo pepo la umaskini hilo. Niache bana, mtu nalo mbaya.
We
Leta hela nirudishe. We mimi sikupi, kama narudisha rudisha zako.
Ndio ulivyo kumbe. We hela zote hizi mjanja hivyo hivyo.
Hizi mimi sirudishi. Mungu atalipa tu hapa hapa duniani. Mimi ngoja nimrudishie.
We shosti, hebu lete na hizo. We koma we.
Kweli pesa mwanaalamu. Kaenda mbio kama Usain Bolt. Ngoja nimrudishie hizi. Msaada jamani, hela zangu. Huyu anaona? Huyu haoni, kipofu kweli.
We nani tena? Hela zako hizi hapa nimekurudishia mama.
Asante sana, umeniokotea?
Nimekuokotea mama. We, mbona hizi hela zijatimia hizi? Zilikuwa nyingi hizi ujue. Ina maana we mama kumbe unaona? Sasa unajua mama hizo hela.
Basi mwanangu usijali, nimeona kila kitu.
Umeona?
Ndiyo, nimeona kila kitu.
Lakini mama, haina cha lakini mwanangu, nimeona kila kitu. Mimi sio kipofu. Mama, naomba utusamee, maana sina hela kukulipa. Mimi na rafiki yangu tulienda kuomba kazi kwa kampuni ya Machino. Sasa tumeambiwa turudi mwezi ujao. Sasa mimi ndo imetokea kama hivi, yule pale kakimbia na hela. Mimi sina hela kukulipa mama, ila ninachoweza kukuomba umsamee rafiki yangu mama, ni ziki tu hizi.
Basi mwanangu, wala hutakiwi kuomba msamaha. Kwanza we ni mtu mzuri.
Ndiyo mama, mimi ni mwema mimi.
Hongera sana kwa kuwa na tabia nzuri.
Asante.
Haitakiwi ubadilishwe na tabia mbaya. Na kwa wema wako, acha nikwambie ukweli.
Ni kweli mama.
Mimi ndo mmiliki wa hiyo kampuni ya Machino.
Mama, wewe ndo bosi wa ile kampuni?
Ndo mimi. Na kwa vile umetenda mema, nakupa kazi. Umepata kazi mwanangu.
Mama, nimepata na kazi. Asante sana mama.
Basi mwanangu, wema wako ndo umekupa kazi. Angekuwa mtu mwingine hapa angeshabadilishwa na rafiki yake, lakini wewe rafiki yako hajakuteka akili.
Ni kweli mama, mimi ni mtu wa Mungu ndo maana.
Sasa kwa vile wewe ni mtu wa Mungu, Jumatatu unaanza kazi.
Asante mama.
Na hizo hela alizochukua rafiki yako ni za bandia, sio zenyewe.
Kumbe kaondoka na hela bandia?
Ndio. Zile hela ni za bandia. Sasa wewe na wema wako nitakupa hela original ukakizi mahitaji yako ili Jumatatu uamkie kazi.
Asante sana mama.
Inuka inuka, hutaki kunipigia magoti. Mungu pekee ndo kumsujudia.
Asante mama.
Wewe subiri nikupe malipo ya wema wako hapa hapa duniani.
Jamani, Manunu kachezea bahati, kakosa kazi, mimi napata kazi mimi.
Shika hizi hapa ni hela, tena hizi dola.
Mama unanipa dola?
Hizi dola utanunua kitu chochote unachotaka.
Mungu wangu siamini.
Inuka inuka inuka, hutaki kupiga magoti mwanangu.
Asante mama.
Wewe muamini Mungu. Mshukuru Mungu kwa kukupa hii nafasi. Wenzako wengi wamefeli mtihani.
Ni kweli mama.
Na Jumatatu ukija jitahidi uende na muda.
Sawa mama, sitochelewa.
Okay, kazi umepata, rafiki yako mwache ajute.